Sio masiala. Che.
Na
Hii hapa yenyewe, hii ni yenyewe hii.
Hii yenyewe.
Umeiona eh?
Hii ya Pemba hii.
Alafu imewekewa nini?
Hii sio ya Unguja hii. Hii ya Pemba hii. Unguja wanachakachua kidogo.
Unguja wanachakachua. Pemba ni OG.
OG kule uadilifu bado upo ndio wenyewe.
Waanzilishi wenyewe. Alikaswenga. Bana, karibu sana kwenye Alkasusu. Kwanza tupige chezi. Sio mchezo. Hapo ameweka yale kuna vinani fulani.
Maziwa ya ngamia.
Maziwa ya ngamia. Maziwa ya ngamia.
Haya maziwa ya ngamia.
Bana, sio masiala. Ndugu yangu, hii ndio mujarabu yenyewe.
Hii ndio mujarabu yenyewe hii. Ndio dawa hii.
Alafu unajua Alkasusi inatakiwa iwe kama hivi, yani test yake. Kuna wengine wanauza na wanachakachua. Inakuwa si yeye wanavamia.
Wanavamia. Wanavamia.
Wanavamia.
Ndio maana kuna watu maalum kwamba akipita unamwangalia jinsi alivyo, unajua huyu bwana huyu sio Alkasusu mwenyewe.
Unaona kabisa kapiga kinani chake kifupi.
Na matapeli nao wanapiga hiyo siku hizi.
Bana, kina ndogo.
Naam.
Ni aje ndugu yako?
Shwari bwana.
Weekend imekuwaje?
Namshukuru Mungu.
Weekend imekuwa ya moto Especially pale Msimbazi.
sana. Kote kote. Kote kote.
Baba.
Msimbazi na serikalini huko nako kwa moto.
Sasa
Watu walikuwa wanamsubiri mtu akachukue fomu wampe zawadi, alafu mtu kapindua meza akasema jamani mimi sipo.
Usifanye masiala.
Kwa hiyo kote kwa moto.
Wanatupa
serikalini kwa moto, Simba kwa moto.
Unajua, yani sasa hivi bora usiwe na bando, maana unaweza ukawa na bando ukavunjika, yani ukapigwa hata taki mzee.
Unaweza ukaunguza simu. Matukio yamekuwa mazito kuliko simu.
Mzee, tuongelee Simba.
Sawa.
Pale Simba mustakabali ukoje? Mbona kama vile haeleweki? Yani kuna watu wawili pale. Mo na mzee wetu
Mangungu.
Mangungu. Hivi Mangungu bwana, kwa nini mzee Mangungu ana power sana pale?
Ndio mwenyekiti.
Ndio, unajua kuna kile kipindi kile Mangungu atoke na sasa hivi yakapoa kaenda kwa mama na unajua kapiga picha na mama yule.
Sawa.
Tunakumbuka kipindi kile.
Haitusaidii sisi.
Aya, sasa sikiliza. Nani atoke?
Pale.
Nani atoke?
Unajua bwana, mimi nasema kitu kimoja. Nataka ninukuu maneno ya rais wangu naompenda. Vijana siku hizi mnasema role model.
JK.
Bana, mbona haribu mazungumzo? Hujanipa nafasi bwana.
Anko. Anko ndo alipendwa na watu. Au sio?
Amependwa na watu, lakini mimi na rais wangu na mimi nimempenda.
Sawa. Sawa, twende.
Role model wangu.
Zamani JK, anko yule.
Sawa.
Haya.
Na mimi wa ukae.
Haya, sawa. Twende.
Lakini sio role model wangu.
Haya, hebu nukuu.
Nataka ninukuu maneno ya rais ninayompenda, ambaye hazungumzwi, ambaye amefanya mambo makubwa katika nchi hii, Mzee Mwinyi.
Luksa.
Luksa.
Allah amrehemu.
Amin.
Huko aliko.
Ampe kauli thabiti.
Mimi nimeshiriki kwenye kumswalia.
Sawa sawa.
Kwenye msikiti wetu wa BAKWATA.
Na kwa nini umemswalia? Kwa mema aliyoyafanya.
Kabisa.
Unaona?
Mimi mwenyewe naona
Ndio maana mimi nikakwambia kauli yangu kwamba ni rais aliyofanya makubwa lakini hazungumzwi kwa yale aliyofanya. Nataka nikupe mfano mdogo ili uamini kauli yangu. Umeona? Hii no reform
no election.
Yeye
ndio alianzisha.
Si ndio alileta vyama vingi?
Watu hawajui.
Watu hawajui hilo. Sasa hivi watu wanakimbizana tu no reform no ni.
Alafu ukiwaambia no reform no election wanaona kama vile ni Chadema, kumbe ni Luksa.
Mzee Baba ndo karuhusu vyama vingi viingie.
Mwenyezi Mungu amrehemu. Yule alikuwa hana baya na mtu.
Mwinyi anaingia, tuna redio hii Radio Tanzania.
moja,
Tena ina mawimbi mawimbi.
Watu wanasikiliza, mtu mwingine kashika antena, wengine wanasikiliza.
Kashika antena, Wanasikiliza. Nakumbuka katika michezo kulikuwa na Simba ilikuwa inacheza na timu gani kule Majimaji kule. Kulikuwa na timu ya Majimaji.
Majimaji naisikia.
Kwa hiyo Ilikuwa kule tukishinda tunakuwa mabingwa.
Naisikia, sijui sana lakini naisikia.
Na huku nafikiri sikumbuki vizuri timu gani nayo ikishinda inakuwa bingwa. Umeona? Ndio maana nakwambia mimi role model wangu Mwinyi, sababu inakupa.
Kipindi kilikuwa saa 2 kasorobo. Tunasubiri, wameshindwa kupata mawasiliano. Tukaja kupata matokeo saa 11 alfajiri.
Ndio.
Mwinyi kayaondoa yote hayo. Si unanielewa?
Nasubiria chombo kimoja
Chombo kimoja alafu kimefeli.
au kimefeli. Matokeo mnayapata.
Tunasikitika mpaka sasa hivi tunawasiliana na mwenzetu Abisai Steven, bado hatujapata matokeo. Tutawajulisha mpaka asubuhi.
Yo. Mpaka sasa hivi tuna Instagram, tuna Twitter. Matokeo goli moja, goli likiingia watu washapata habari.
Mwinyi. Mwinyi.
Mwinyi.
Hawa wanawasikia watu wasiojulikana. Kipindi cha Mwinyi kulikuwa hakuna watu kama hao.
Bana, mbona unaongea mambo mazito haya?
Tutaongea. Tuongee na Simba. Yaani nitaka upate picha na Watanzania wapate picha, inawezekana mambo hawayajui.
Hebu tu switch tuende kwenye Simba kwanza kabla.
Tuje kwenye mada. Hebu rudia swali lako.
Mo na Mangungu, nani aondoke? Alafu mbona kama vile kapu linataka kutembea Simba. Simba haieleweki kwamba direction ipi pamoja na washabiki wake wafate. Yaani bendera inakuwa inakwenda kulia, kushoto, katikati, mara inageuka huko. Ni vipi? Wewe ni Simba damu.
Sasa mimi Simba damu. Kwanza mimi sina pressure na sina upande. Kwa sababu kuna watu wana upande, kuna wengine wako kwa Mo, kuna wengine wako kwa Mangungu. Mimi nasema sina upande. Mimi nazungumza uhalisia.
Sawa.
Si unanielewa bwana?
Mimi
Ndio maana nikakwambia bwana, nataka nikupe kauli ya rais wangu ninayompenda. Umeona Mzee Mwinyi amesema hivi, kila zama na kitabu chake.
Mzee Ruksa. Yo, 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 yo. Hiyo kauli kubwa sana.
Sasa watu hiyo hawataki kuielewa.
Hii ndo zama ina kitabu chake.
Hebu nikwambie, Manchester leo iko wapi?
Haipo.
Manchester unavyoijua ndio Manchester hii.
Mimi nilikuwa ni blaza yangu alikuwa na Manchester, alikuwa anasema sisi ndio mashetani wekundu.
Wale hawana hela wale. Kuna Mo pale.
Hakuna.
Real Madrid. Sasa hivi si kichwa cha mwenda wazimu.
Kabisa.
Barcelona anajichapia.
Kabisa.
Real Madrid maskini.
Hamna umaskini. Hamna.
Zama
Kitabu chake
kimefika. Simba hiki sio kitabu chake. Sasa hivi hiki kitabu cha Yanga. Yanga sasa hivi hata akienda chooni akikojoa, ambaye Yanga wanakojoa. Lakini sasa watu wanashindwa kuelewa, wanapigana, au Mo atoke, Mangungu atoke, wanashindwa kucheza na zama.
Umenichekesha pale.
Zama za JK sawa na zama za Magufuli.
Hakuna, hamna, hamna.
Tofauti.
Hata zama.
Zama za Magufuli sawa na zama za mama.
Hakuna, hamna. Yaani kweli kitabu tena kila zama na kitabu chake.
Wanashindwa watu kuelewa kwamba zama tulizokuwa nazo wale majiant wakubwa wote wanaondoka kwenye system.
Sawa sawa. Giants.
Wanachipukia. Sasa hivi Yanga imekuwa kama PSG. PSG si ilikuwa na safa sana kutoka nini?
Yeah, of course, yeah.
Lakini PSG sasa hivi akigusa imo.
Sasa hivi ni moto. Dadadeki. Yaani
Akigusa hiyo anazoa tu vikombe sasa hivi kama Yanga.
kama juzi hapa ilikuwa ni noma. Anyway.
Real Madrid wanaombea mpira uishe. Real Madrid anaombea mpira uishe. Sasa ile Simba ile. Tuache upumbavu wa shabiki, tuache ushamba. Timu imefika fainali ya nini? Ya shirikisho.
Ya Afrika.
Timu iliyokuwa inajengwa, watu wamejiungaunga, kocha kaungwaungwa, nini nini, umeona? Timu imefika fainali.
Yo.
Imeshika nafasi ya pili. Unataka nini?
Na tena nafasi ya pili kwa nini? Kwa zile chakachua chakachua.
Chakachua chakachua, sawa sawa.
Yaani ni fitna lakini kafika nafasi ya pili, lakini kafika nafasi ya pili.
Mizengwe nini nini mpaka mama kaingilia kati nini, imeshika nafasi ya pili. Unataka nini sasa? Ulikuwa huna timu. Timu ndio inajijenga. Kujijenga kwao wameshika nafasi ya pili katika ligi. Mimi nilikuwa nafikiria bado tutashika nafasi ya tano huko nini, watu walivyojipanga. Lakini sasa imeshika nafasi ya pili.
Very good. Yani
Timu imefika fainali. Unamlaumu Mangungu, unamlaumu nini? Afanye nini? Ulitaka kufanya nini? Tunajenga timu, tumefika fainali ya nini?
Ya Afrika Cup of Nation ya.
Ya Federation sio nini? Kwenye timu ya nyumbani hapa pamoja na mizengo watu nani JSM anasajili sajili anasabini sabini nini vilabu nini, lakini mwamba kashika nafasi ya pili.
Imagine.
Unataka nini?
Sasa mimi najaribu kuangalia kikweli, pamoja na Simba inafanya vizuri kimataifa, lakini kwa nini Kitaifa limekuwa janga gani? Na kwa nini mashabiki labda unasema kama unasema labda wakubali tu kwamba sio zama za Simba, lakini kwa nini wasiendeleze kulikokota hili gurudumu ambalo kidogo lina panja panja likawa linazibwa ili wafike kwenye zama zao? Kwa nini wanataka kusambaratisha kila kitu?
Narudia tena kauli yangu. Narudi kwa romodo wangu Mzee Mwinyi. Anasema hivi, jitahidi mwanadamu katika maisha yako usemwe vizuri.
Yo yo yo. Leo unanikomesha na misemo.
Jitahidi. Sasa shida inawakuta viongozi wa Simba, wanasemwa vibaya lakini wameng'ang'ania. Watu ndio pale wanaanza wana doubt. Kuna nini wanang'ang'ania? Kuna hela wanapata hawa, kuna kitu wanapata hawa.
Si utoke.
Umeona? Lakini akasema jamani, sisi tulipofika tumefika hapa. Tumepeleka timu fainali, tumeshika nafasi ya pili.
Wazalendo.
Tunakaa pembeni. Tunataka wafia timu waingie. Tupate timu mpya.
Damu mpya.
Umeona? Waendeleze hivi. Hizi vurugu zote usingezisikia. Lakini washabiki sasa pumzikeni, Simba viongozi sasa watutoke. Hamtoke kuna nini?
Why? Na kwa nini hawatoki? Kwa nini wasitoke? Na kwa nini ni kitu gani ambacho hawataki kuelewa kwamba okay, hii ni zama ambayo ya
Sisi tumepoteza mvuto.
Tumepoteza mvuto.
Sisi viongozi tumepoteza mvuto. Tukae pembeni kwa maslahi mapana ya Simba, waje watu damu changa.
Kabisa. Ni
Sasa hivi ukiangalia Yanga, umeona? Kiongozi mkubwa wa Yanga akimpenda mchezaji anapanda ndege. Kwa sababu yeye si damu changa, anapanda ndege anakwenda kumsainisha yeye mwenyewe.
I see.
Hiyo ndio damu changa, ukisikia damu changa ndio hiyo.
Hiyo ndio akili.
Umeona? Sasa huku kwa kina ndugu zangu Mangungu ndio mzee. Mimi nimemfahamu Mangungu Temeke wakati alikuwa mbunge.
Hivi Mangungu ana miaka mingapi?
Sijui vizuri lakini ukimuona
Kuna rafiki yangu mmoja hivi, rafiki yangu ambaye niko naye Miraji. Anasema Miraji anasema akamjua Mangungu kutoka yuko sijui shule, sijui yuko kutoka sijui
mzee, umri umekwenda sasa. Jinsi wachezaji, unajua jinsi wachezaji wanavyochoka na viongozi nao vipi akili inachoka. Ili ifike mahala viongozi na kiongozi na unajua wewe mwenyewe usisubiri mpaka uzomewe. Usisubiri mpaka useme maneno mabaya. Unakaa pembeni kwa maslahi ya timu, timu inakwenda. Sasa hivi kilichokuwa Simba pale ligi, wanachama na viongozi wao. Wanachama tokeni, viongozi hatutoki. Sasa sio timu hiyo.
Kwa hiyo
Kumbe wanachama wangesema jamani, sisi tunawaomba viongozi wetu kwa heshima, mlipotufikisha hapa si pabaya. Na wanachama na sio wakati wa kulaumu. Maana shida nao wanachama, naona kila mtu naye anataka presi, huyu ana Mangungu, sio wakati wake. Wamefanya mazuri. Mbona Yanga ikufika fainali pamoja na uzuri wao wote?
Sasa
jamani, sisi tumewasikia. Sisi tumeifikisha timu hii fainali. Huku tumeifikisha mshindi wa pili.
Yes.
Haya jamani, sisi tunakaa pembeni. Tunaomba wenzetu nao waingie watupokee kijiti hiki. Clear.
Hata kwenye
sio wakati wa kulaumiana, sio wakati wa kusema sio Mangungu kabana hela. Hivi wewe kwa akili ya kawaida. Yaani wanachama Simba mimi ndo wanachonichosha na washabiki. Hivi Mo alivyo tunasema tajiri namba ngapi sio Afrika. Anaibiwa kijinga. Yaani yeye atoe hela ampe Mangungu kizembezembe tu.
Haiwezekani, haiwezekani.
Wewe na kuingia akilini.
Haiwezekani.
Sasa atakuwa utajiri wake feki.
Kabisa. Unajua
Yule Mo mpaka anafikia stage ile ya utajiri, maana ana wataalamu wa fedha nini, wana wataalamu wa ushauri nini nini, yote hao si mshauri baadaye.
kabisa
Kwa nini unampa hela Mangungu huyu alafu kule afikishi?
How come? Kwanza
Sasa hivi teknolojia iko wazi kabisa. Nani Mpanzu anapokea shilingi ngapi, posho yake shilingi ngapi, unamtia kwenye akaunti yake. Mambo haya yanafanyika huko chochoroni kuliko Mo sijui haya.
Kuna wahasibu wa nini? Wanafanya nini Yaani
Wanafanya nini sasa? Mo achukue fungu lake Mangungu hii kawape posho wachezaji kule nani Mo Arena kule. Hamna kitu kama hicho duniani. Yaani kitu kama hicho unamwambia mtu mjinga sio jua.
Mimi ndo nimeshangaa kwa sababu wewe kama shabiki wa Simba na pia mtu ambaye unaipenda Simba na Simba na Simba ndio kila kitu kwenye. Sasa uendeshaji wa Simba ambao uko kwenye jukumu la Mo ambaye ndo anatoa hela
Na ndio tajiri namba 10 katika matajiri 10 Afrika, yeye yumo.
Tunategemea Simba ifanye vizuri.
Lakini mwekezaji mkubwa katika nchi hii.
Atoe pesa kihunihuni kule, basi mimi nitakuwa na mashaka na utajiri wake.
Sasa kuna nini? Tumalizie malizie. Kuna nini? Kuna nini ambacho hatima ya Simba sasa hivi ni
Hatima ya Simba pale busara itumike. Sawa? Sio wakati wa kulaumiana. Mangungu mimi Simba mimi. Nasema Mangungu hajakosea, Mo hajakosea. Yaani viongozi wa Simba hawajakosea. Matokeo sio mabaya kwa watu mnaojenga timu.
Ngoja usiseme kwamba hawajakosea, wanakosea kuto kuachia ngazi.
Ndio maana nasemaje, kwanza hawajakosea. Walipoifikisha Simba sio pabaya.
Kweli.
Kufungwa na Yanga jambo la kawaida.
Yaani mimi nakubaliana na wewe.
Kwani Tushafunga mfululizo. Kwamba kufungwa na Yanga sio shida, mimi naona.
Yes.
Ule ni mpira. Umeona mtu akikuzidi alafu kuna kitu kimoja sasa hivi ninalosikia na viongozi wale wanachama wa Simba wanalalamika kwamba Simba akimfuata mchezaji, Yanga akienda wanaongeza, oh ni vurugu. Kaambia jamaa, come on. Ili mpinzani wako umshinde vizuri lazima umzofishe.
Exactly.
Ujue pale anapoenda kuongeza nguvu kwamba akujeruhi wewe, unaenda unapiga pale.
Unagonga pale.
Ili abaki vile vile uendelee kumtesa.
Ndio game.
Umeona? Mbona sisi tulimchukua Kagoma? Ali kama alikuwa anakuja anakata viuno kabisa na mkataba Kagoma. Umeona? Lakini Simba kulikuwa na shida gani? Yale sasa yule ndio ujasiri ule. Umeona? Unakwenda kumsaidia msee bana, tumalizane kabisa. Cha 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 cha, ukirudi umemaliza kazi.
Sawa sawa.
Wewe unakwenda kwa mazungumzo, mzee anakwenda na pesa. Hata mimi nachukua pesa. Je, usirudi?
Pesa mbele.
Hilo nao wanachama wa Simba tusilalamike kwamba Yanga sio wanatuhujumu. Kuhujumu ni sehemu ya maisha.
Ni sehemu ya
Hata mimi nafanya biashara. Umeona? Nikigundua kwamba kuna mtu anachuana na biashara yangu na uwezo wa kumdhibiti. Nampiga pini ili asinijeruhi.
Kabisa. Yeah.
Sasa unakasirika usihujumiwe wakati unakaa kizembe, watakuhujumu watu.
China Ndogo.
Naam.
Bana, mimi nashukuru sana kwenye Alkasusu.
Na mimi nashukuru sana.
Mimi nadhani umenipa madini makubwa sana.
Mimi nimekupa madini makubwa na washabiki wa Simba watulie, sio zama zetu. Zama za Yanga hizi.
Mmeshakubali kabisa.
Tusitafute mchawi, tusiwe zama imetutupa. Busara itumike, viongozi wakae pembeni. Kama wana busara kweli wakae pembeni, ije timu mpya, tujipange.
Sawa sawa.
Huko mbele zama yetu inaweza ikarudi.
Of course inarudi.
Lakini sasa hivi Mangungu toka, Mo toka. Na inawezekana wenzetu upande wa pili ndio wanayatengeneza. Umeona? Wanalitengeneza kundi la Mangungu, wanalipa hela.
Hiyo itakuwa siku nyingine. Itakuwa Alkasusu nyingine. Itakuwa Alkasusu nyingine.
Asante sana.
Bana, mimi anaitwa Abdul Millionaire AK MNAMBANAMBA, na hii ni Alkaswenga Alkasusu. Kama kawaida niko na ndugu yangu kabisa mwenyewe Simba Dam Dam Idi aka au China Ndogo.
China Ndogo.
Ukitaka mashine ya kusagia au ya kukamulia juisi ya miwa, ukitaka mashine ya kufanyia kuchakatua product zako kama vile hizi wanasema miti ya magome au nazi, tiba mbadala nazi,
Tiba mbadala, mashine za kuvuna nazi, vikunio vya nazi.
Yes.
Hapa ndo nyumbani kwake.
Bana, hapa ndo nyumbani kwake. Taacha namba yake chini hapo, unaweza kumcheki, utapata madini mengi na utaanza kutengeneza pesa kupitia China Ndogo. China Ndogo.
Naam.
Asante sana.
Asante sana.
Imeisha.
Imeisha.
Bana, Alikaswenga. Karibu sana.
Alikasusu. Asante sana.